Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake imeteremka Qur'ani. Qur'ani hii imekuwa ni uongofu kwa watu, na si tu uongofu kwa watu, inabainisha uongofu wa watu, inauweka wazi. Na kazi kubwa ya Qur'ani ni kumsaidia mwanadamu aliyeishi katika hii dunia hali ya kuwa amezindukana kwa kujua uwajibu wa kuumbwa kwake. Inamsaidia kuweza kupambanua baina alhaqi walbatil. Anaishi mwanadamu katika hii dunia akijua hii ni haki ambayo Allah ameibainisha na hii ni batil ambayo Allah tabaraka wa taala ameibainisha. Anaishi mwanadamu katika hii dunia kupitia Qur'an akijua hii ni tauhidi ambayo mwanadamu anatakikana aishike ili aishi katika maisha ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, na hii ni shirki ambayo mwanadamu anatakikana ajiweke kando nayo, kwa sababu ni tendo baya ambalo linapelekea kumhalalishia mwanadamu kuudiriki moto wa Jahannam ambao Allah tabaraka wa taala ameumba kwa ajili ya watu ambao wameishi katika hii dunia wakitenda ya haramu katika hali ya kumkufuru yeye. Lakini si hivyo, Qur'ani inabainisha kwa mwanadamu, inampa uwezo wa kufarakanisha kati ya sunna na mazushi ambayo watu wameyazusha yaliyo kinyume kabisa na mwenendo sahihi aliyoishi nao mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, tukio la Qur'ani ni tukio zito sana. Qur'ani ni maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Ukitaka kujua na kutambua utukufu wa Qur'ani, tazama namna ambavyo tumefundishwa sisi na Qur'ani yenyewe, lakini sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kitabu chochote katika vitabu ambavyo vipo katika hii dunia, mwanadamu anaweza akavisoma au akasoma kitabu hicho na asithawabiki, asipate thawabu. Lakini Qur'ani mtu anapata thawabu kwa kusoma maneno yake, na thawabu zinakuja kwa mwanadamu si kwa kusoma aya au jumla ya aya, bali mtu akisoma aya moja analipwa kila aya zile herufi ambazo zimeibeba aya hiyo, na kila herufi moja analipwa 10 mfano wake. Huu ni utukufu mkubwa sana ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka ndani ya kitabu hiki. Na kwa mazingira hayo, kuteremka Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani imekuwa ni sababu ya mwezi huu kuwa ni mwezi uliotengamana kwa utukufu wa pekee kabisa na miezi mingine. Na si hivyo tu, hata unaona usiku ambao Qur'ani iliteremka umekuwa ni usiku bora, usiku mtukufu kuliko usiku wa aina yeyote katika usiku ambao Allah tabaraka wa taala anaupitisha katika maisha ya mwanadamu katika siku 360 ambazo anaziishi kwa mwaka mzima. Usiku wa Lailatul Qadr umekuwa ni usiku wenye utukufu na sharafu ya pekee kwa sababu ya Qur'ani kuteremka ndani yake. Kwa hivyo ni juu yetu sisi Waislamu kuhakikisha tunauenzi mwezi huu kwa kutekeleza yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyawajibisha kwetu, lakini si hivyo kuienzi Qur'ani iliyoteremka katika mwezi huu. Ukimtazama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, jitihada aliyokuwa nayo katika kuisoma Qur'ani ilikuwa ni kubwa sana. Hivyo ndivyo alivyokuwa masahaba zake watukufu, na ndivyo alivyoishi wema watukufu kina Imamu Shafi na wengineo, Allah warehemu, walikuwa wanaisoma Qur'ani kwa siku moja mtu anahitimisha mara mbili. Na si hivyo, waliishi Qur'ani, waliyaishi mafunzo ya Qur'ani. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, utukufu kwa wao ilikuwa ni mtu kuweza ihifadhi Qur'ani. Sisi leo tumeipiga teke Qur'ani, tumeiweka kando katika maisha yetu. Muone ni Qur'ani imekuwa ni sababu maisha yetu yanakwenda katika namna ya kiza, hayana mwangaza, yamekosa nuru, yamekosa uongofu. Wanaishi watu leo wakiwa ni Waislamu, lakini wanabeba riba na Qur'ani na kataa riba. Wanaishi watu leo wakiwa ni Waislamu, wanaishi katika maisha ya kuibeba rushwa na Qur'ani na kataa rushwa. Wanaishi leo watu katika maisha wakisema kuwa ni Waislamu, wamebeba kamari, hali ya kuwa Qur'ani imekataza kamari, na mengi miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaharamisha katika kitabu chake kitukufu. Bali si hivyo, wengi katika sisi Waislamu leo Tumeweza kuyapa kipaumbele mambo ambayo hayana thamani ya aina yeyote, na dunia yetu na akhera yetu tumeshindwa kuipa thamani Qur'ani tukufu, ambayo hakika ukisoma unathawabika. Lakini si hivyo, unaweza ukamkuta katika dunia ya leo, wala si jambo la ajabu, mtu ana umri wa miaka 40 wala hajui chochote katika Qur'ani, lakini mtu huyu anajua mengi katika mambo ya dunia kwa namna ya vile alivyoyakusanya. Bali si hivyo kwetu sisi katika maisha ya kawaida leo, msomi wa Qur'ani ni mtu wa daraja la mwisho kabisa. Tunamuona mtu ambaye amesoma yes no just because ndiyo mtu mwenye thamani ya kuenziwa na kila kitu. Tazame mwalimu anayefundisha elimu ya mazingira, malipo yake, namna anavyotazamwa, namna anavyoenziwa na waajiri wake ni kinyume kabisa na mwalimu ambaye anafundisha Qur'an. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani yeye na akaifundisha kwa watu. Huyu ni mbora, sisi hatumpi ubora. Sio mwalimu peke yake, mtazame hata mwanafunzi. Mwanafunzi anaenda kusoma yes no just because, anaamshwa mapema, anakogeshwa, anavikwa nguo zilizonyooshwa vizuri, anapakazwa mafuta, anavishwa viatu, kabla ya hapo kuna soksi, anabebeshwa begi, anasindikizwa, na muda mwingine analipiwa kwenye school, yani school bus ili iweze kumwahisha shuleni. Mtazame mtoto anaenda madrasa kusoma Qur'an, muonekano wake akitoka nyumbani, wala baba na mama yake hawajui ametokaje. Kibegi alicho ambacho amebebea kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala hakina hadhi na lile begi ambalo anabebea vingine katika kwenda kusoma elimu ya mazingira. Namna ambavyo mwalimu wake anavyotazamwa muone, sivyo ambavyo anatazamwa yule mwalimu mwingine. Haya ni mazingira ambayo yanatuonesha namna gani sisi tulivyoiweka chini Qur'ani ambayo imeteremka ndani ya mwezi huu, na ndiyo imekuwa sababu miongoni mwa sababu za mwezi huu kuwa ni mtukufu.